Bismillahi rahmani rahim. Huu ni mji wa Katesh uliopo mkoani Manyara. Mji huu umezungukwa na safu ya milima yenye kuvutia. Nimefika katika mji wa Katesh nikiwa katika stendi kuu ya mji huu ambapo umechangamka kwa shughuli za hapa na pale, na nikamuuliza mmoja wa wafanyabiashara wadogo wadogo kama anamfahamu Sheikh Sharif Abdullah Hussein. Kwanza kijana huyo anatabasamu kisha ananielekeza mahali anapoishi Sheikh Abdullah Hussein, na safari yangu katika mji huu ni kuona shughuli mbalimbali za kidini ambazo Sheikh Abdullah Hussein amezifanya katika mji huu na maeneo mengine. Naam, muda mfupi uliofuata Sheikh Abdullah alifika na kuongozana nami kuelekea nyumbani kwake. Awali sikumfahamu Sheikh Abdullah Hussein, lakini baada ya kukutana naye mjini Iringa nilipata hamu ya kumtembelea ili kufahamu mengi yanayomhusu mzee huyu. Katika makala haya tutazungumzia baadhi ya shughuli za kidawa ambazo Sheikh Abdullah Hussein amezifanya. Si nia ya makala haya kufanya ria, bali kukionyesha kizazi cha sasa na cha baadaye namna mtu huyu alivyoacha athari katika kumtumikia Mola wake. Huenda mtazamaji utapenda kumfahamu mzee Abdullah Hussein ni nani hasa. Hapa anazungumza mwenyewe historia yake.
Mimi jina langu naitwa Sharif Abdullahi Hussein, nimezaliwa Kondoa Irangi, mikoa ya Dodoma. 63 nimehamia Arusha, alafu nikaondoka 64 nikahamisha Basuto kufanya kazi huko, alafu nikarudi kuoa Katesh 1968 na watoto 8, wasichana ni 6, kijana ni 2, mmoja amefariki, na wajukuu ninayo 14.
Sheikh Abdullah Hussein anajulikana zaidi hapa Katesh na maeneo ya jirani kama Sharif. Jina hili amepewa na wakazi wa maeneo ya hapa kutokana na kujishughulisha na shughuli za kupeleka mbele maendeleo ya Uislamu kwa kushirikiana na wenzake. Sheikh Abdullah anazungumzia baadhi ya shughuli zilizofanyika chini ya usimamizi wake, chini ya ufadhili wake na watu wengine wenye mapenzi mema na Uislamu.
Hapa tuko Katesh, kata ya Ganana, ambapo hii msikiti imejengwa mwaka 2013 mwezi wa pili. Hapa msikiti hii tuliopo hapa ilikuwa ni shamba yangu pamoja na watoto wangu wamejenga nyumba hapo, ndio tukajenga msikiti hii. Wakasema msichana wakasema watoto wangu iwe faida kwa watoto na kizazi ambayo inakuja. Baada ya hapo tena nika plan kutoa plan ya madarasa kujenga huku pembeni unapoona wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimepata msaada kwa watu mbalimbali, ndio maana inafika hapo kila siku nasogea kujenga hatua kwa hatua. Hiyo nyumba tumewapa msaada ile walale pale, ile waende kwenye kusoma kule kwenye chuo, kwa sababu wanakaa mbali. Jiji vijana wako kama 30 wa kiume tu peke yao. Kwa hiyo tumejenga madrasa na sehemu nyingine tupu tumeanza kuplan kujenga nyumba ya walimu.
Huu ni msikiti wa Nangwa, msikiti ambao Sheikh Sharifu Abdullah kwa kushirikiana na wenzake walifanikiwa kuujenga baada ya maombi ya wanafunzi wa chuo cha ufundi Nangwa.
Na ujenzi ulianza kwa kasi mwaka wa 99 mpaka mwaka wa 2000 na 2003 ukawa umekamilika, tukawa tunautumia. Hivyo tunashukuru kwa yote aliyoyafanya na wote wafadhili walioleta msaada tunawashukuru sana. Hivyo ile kadha ya kwenda kusali Katesh ikawa imeisha, wanafunzi wakawa wanasalia hapa hapa pamoja na sisi tukawa tunasalia hapa, ikiwa ni mwezi wa Ramadhani pamoja na miezi ya kawaida sala tano tukawa tunasalia hapa.
Tulikuwa Waislamu kama 20 hivi, lakini leo tumefika Waislamu kama 50. Watu tunaendelea kudumisha Uislamu wetu kwa upendo. Tunawasawishi na wenzetu wa Kristo tuungane pamoja.
Na hapa ni katika msikiti wa Manangarai ambako pia Sheikh Sharifu Abdullah ameshiriki kikamilifu katika kutafuta wafadhili mbalimbali ikiwemo taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation kwa ajili ya kuwezesha kupiga hatua.
Msikiti huu tuliomba eneo halmashauri mwaka elfu 2003. Tulivyopewa eneo tukafikiri sasa tuanze kujenga. Hatua ya kwanza tuliifanya ni kuingiza maji. Tulipokuwa tunaingiza maji, tulimuona Mzee Abdillahi pamoja na katibu wa taasisi ya Dhinurain, wakawa wametusaidia wakatuingizia maji kwenye eneo letu hili. Tukiwa pamoja na mzee wetu Mzee Abdillahi ametusaidia kwenye ujenzi wa madrasa pale, akatusaidia, akatupa bati, akatupa mbao, tukapata pia mahitaji yote, yani yale material yote na mpaka ceiling board.
Na katika msikiti wa Mogitu, Sharif Sheikh Abdillahi Hussein amefanya mambo mbalimbali ya kusisimua kama ambavyo inaelezwa na imamu wa msikiti huo.
Msikiti huu ulikuwa hauna dira ya namna kujengwa kwa sababu ya kukosekana mshikamano wa dhati katika kujenga huu msikiti. Kwa bahati nikamtembelea Sheikh Sharif Abdullahi Hussein kumweleza juu ya msiba uliopo katika msikiti wa Mogitu. Naye bila ajiz alichukua jukumu kuja hapa Mogitu kutembea, kuangalia hali ya msikiti wa mwanzo na kuangalia hali ya shamba ilivyo. Basi shekhe wangu akajitoa muhanga katika kulilima shamba hili eka 4 kwa kuchangia mbegu za aina zote, kwa maana ya mahindi pamoja na ya maharagwe. Ikawa ndiyo mwanzo wa kupatikana msingi wa kupatikana kwa msikiti wa Mogitu.
Nakumbuka msikiti ya Machakos ilikuwa Tembe, kwa vile vile wamejenga eneo kidogo, wakanialika mimi mgeni rasmi, ndio nikaanza kujenga, kuomba Mungu vile vile nimetanguliza Mungu, na ndio tukafanikiwa ikajengeka hiyo. Nimekuta msikiti wa Katesh, Mzee Abdi Ali na Mzee Shafi wameshughulika pale, ile namna ya kusawanisha ardhi pale, kuingiza trekta alafu na kujenga. Baada ya kujenga pale, yeye akachukua hiyo kiwanja, akachukua kiwanja ingine ya pili pale na kiwanja ya Maalim Hamisi, ile huyo mwalimu aeleze Waislamu. Kwa hiyo imejengeka pale, nimekuta msikiti hiyo ndogo, na mimi nikaanza kuendeleza Uislamu pale, kuweka baranda na kuweka maji kuingiza pale na kuweka na kupanda miti pembeni yote pale ya msikiti.
Hata hivyo, Sheikh Sharif Abdillahi Hussein anaonyesha hisia za masikitiko kutokana na kifo cha nduguye mwanaharakati mwenzake Omar Abdi ambaye aliuawa na hivyo kuteteresha shughuli zao, lakini kwa uwezo wa Allah wakaendelea. Hisia hizo zinaonyeshwa pia na Sheikh Muhammad.
Ya kuchaguliwa Haji ni mapenzi ya baba yake, na baba yake alikuwa anasaidia watu wote kwa ujumla, hachagui nani na nani. Kwa hiyo kila mtu akija pale akiomba gari, akiomba kitu, anawasaidia. Kwa hiyo uchaguzi hiyo imefanyika kwa ajili ya nini? Wakati ya mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo wakati amelazwa hospitali, watu wote wamekwenda pale, mpaka watu wameeleza huyu mtu alikuwa na cheo gani, kwa vile yeye alikuwa ni mtu rahimu kwa watu. Kwa hata wakati alifariki magari manne magari kufanya mazishi yake.
Mwenyekiti ameuawa kweli, tumechanganyikiwa kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kipaji, anapotaka kuanza kitu ilikuwa inaeleweka.
Sheikh Sharif Abdillahi Hussein amekuwa na mashirikiano na mahusiano mazuri na serikali na watu wa aina mbalimbali wakiwemo wasiokuwa Waislamu. Mfano wa mashirikiano hayo ni walipojitolea katika msikiti wa Nangwa na msikiti mwingine ambapo mtu mmoja amejitolea eneo na kujenga bila gharama yoyote msikiti katika eneo hilo kwa heshima ya Uislamu na tabia njema za Sheikh Abdillahi Hussein. Kumbe tabia njema zinafaa.
Sheikh Sharif Abdillahi Hussein ni mtunza amana, na hili linathibitishwa na watu mbalimbali ambao wamekuwepo jirani yake. Hapa wanaeleza kinaga ubaga namna gani ambavyo Sheikh Sharif Abdillahi Hussein amekuwa akitunza amana, na hii ni tabia aliyokuwa akisifika nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni ukweli na uaminifu.
Tunajifunza masuala mengi kutoka kwa huyu mzee, lakini swala la kwanza tunajifunza swala la uaminifu, kwamba ni mwaminifu katika amana za watu. Swala la pili tunajifunza ni swala la maingiliano, ni moyo wake mkunjufu, hana kinyongo na mtu, anaingiliana na watu wote na mapenzi na watu wote. Swala la tatu tunajifunza kujitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia jamii. Maisha yake yote yamekuwa ni kusaidia jamii na kuangalia watu wenye shida mbalimbali.
Licha ya baadhi ya maeneo kuwa mbali, lakini Sheikh Sharif Abdillahi Hussein amefanikiwa kuyatembelea maeneo mbalimbali kwa kutumia usafiri wa mabasi na usafiri wake muhimu zaidi, baiskeli. Je, ni makundi gani yamenufaika na harakati zako na unaihusia nini jamii ya Kiislamu?
Hii harakati tuliyofanya kwa ujumla imeletea faida kwa wananchi, kufungua macho na wengine kusilimu na wengine watoto kupata elimu zaidi hapo. Na vile vile nashukuru sana serikali kupiga marufuku nguruwe na pombe ambapo ilikuwa imezunguka pembeni ya msikiti. Nashukuru sana serikali imetusaidia sana kabisa. Mtume amesema hivi, mtu ambaye atakayesaidia yatima kweli yuko karibu na peponi. Sisi yatima tumewasahau kabisa, na wengine sisi tumewapeleka kama Iringa, kama Singida. Kwa hiyo jamii nyingine wamebaki manyumbani, kwa hiyo wanataka msaada ili tuwatafutie mahali ya kujenga, kuwasanya, watazurura hovyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana waliopokea watoto wetu, Mungu awajalie umri mrefu na msaada vile vile tuwapatie hawa wengine ambapo kwa kweli wana shida ya chakula, hawana hata ya kula siku, hata nusu ya siku. Kwa hiyo sisi jamii, viongozi tumesahau kuwatembelea, kujua hadi nyumba hadi nyumba, nani wana shida, nani watu wamezeka vile ya kulelea. Kwa hiyo tunaomba jamii yetu sisi tuwakumbuke, tuwatembee kijijini, si tukae mjini tu tumeshiba chakula, tunaona sisi tunang'aa, wengine wanateseka.
Na je, ni yepi mafanikio yaliyopatikana tangu umeanza shughuli hii ya dini? Na je, unapata vikwazo gani katika shughuli zako za dawa? Na vipi kuhusu familia yako? Inachukuliaje shughuli zako hasa pale unapokaa mbali kwa muda mrefu?
Changamoto ilikuwepo sasa hivi ile ukabila na ile ambapo kusema huyu Ansar Sunni huyu nini, Sheikh Mufti ameifuta. Kwa hiyo amesema, amefanya Waislamu wote kitu kimoja. Kwa hiyo Islamu ni moja na Kaaba ni moja na Mtume ni moja na kitabu wa Qur'an ni moja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mufti wa Tanzania kuwashirikisha sehemu zote za Tanzania ili wadumishe amani.
Mimi kwa jina naitwa Bashir Abdillahi Hussein, ni mtoto wa mzee Abdillahi Hussein. Harakati zake yeye katika dini, kusema la ukweli, akiamka asubuhi tu akishakunywa chai tu yeye, kwanza kitu cha kwanza anapanga vitabu vilivyokuwa anapeleka kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye madarasa, vitabu vya dini, anaenda tafuta sehemu mbalimbali. Na nyumbani pale kila mahala pamejaa vitabu. Ukifika city room vitabu, ukifika kila mahala palipokuwepo ambapo pana nafasi utakuta vitabu vya dini vimejaa. Na amana pia anatunza sana vitu vya watu akipewa, anatunza sana na anathamini sana amana. Mfano mabati, mbao, nini anaviweka yani sehemu ambayo ya juu visiharibike. Hata vile mfano vitu vya kwetu nyumbani anaweza akasema viondoeni, viwekeni pembeni, lakini hivi vitu vya msikiti vikae juu visiharibike kwa ajili ya amani.
Kwa jina naitwa Fatma Abdillahi Hussein, ni mtoto wa saba wa mzee Abdillahi na nina watoto wawili. Toka udogoni nilikuwa nikimuona anavyoshughulikia jamii, tena bila ubaguzi wa dini wala rangi. Na wakati mwingine tulikuwa tukibeba majuzuu na misahafu na kumsindikiza katika ugawaji. Faida niliyopata ni kufuata mwendo wake katika kazi za kujitolea. Ninajivunia na kuwa na furaha na baba wa mfano katika mkoa wa Manyara na jirani zake. Allah ambariki, ampe umri wenye kheri na fanaka. Fundisho kubwa nililolipata katika maisha yangu kwa baba ni mengi sana.
Lakini leo nitaongelea kuhusu amana. Kila Ramadhani ilikuwa tukitayarisha tende ya kufuturia watu msikitini. Alikuwa akipewa misaada ya tende. Tende hizo ilikuwa ikija kwenye madebe, na tende hizo zilikuwa ni laini na zilikuwa zina ladha nzuri, lakini ilikuwa haturuhusu kula tende hizo. Alikuwa akisema kama unataka share yako nenda msikitini. Alikuwa akituletea tende za nyumbani, lakini zilikuwa tofauti, zilikuwa sio nzuri kama hizo za msaada, lakini alikuwa haturuhusu. Alikuwa akisema nendeni msikitini mpate share yenu.
Sheikh Sharif Abdillahi amekuwa chachu ya utoaji misaada katika jamii yake katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kulisha chakula, mavazi na makazi kwa baadhi ya watu, kama anavyobainisha binti yake aitwaye Halima.
Kwanza ninapomfahamu baba yangu kwa kumwelezea, ni mtu ambaye anajishughulisha sana na dini na usomaji Qur'ani na vitabu mbalimbali vya dini. Na hilo jambo lilinihamasisha kuipenda dini yangu tangia nipo mdogo mpaka sasa na kuendelea. Hivyo nilijiunga katika madrasa Arusha wakati nikiwa sekondari, na jambo hilo mabinti wengi walikuwa mbali nalo kwa wakati huo. Katika dini baba anatekeleza kwa vitendo kwa kweli, kwa kuisaidia jamii, na hilo linaonekana wazi, kwani nyumbani kwetu hakuishi wageni usiku na mchana. Yaani imekuwa ni senta ambayo mtu yote mwenye matatizo basi anakuja pale kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naye mke wa Sheikh Abdillahi Hussein anaeleza harakati mbalimbali ambazo zimefanywa na mumewe katika maendeleo ya Uislamu.
Mzee Abdillahi ni mzee ambayo kusema la ukweli sio kwamba namsifu, ni mzee ambaye ni mfano kwa wazee wengine. Toka nimuone, toka tuwe pamoja mpaka hadi hii ya leo, kweli mambo yake katika khairati ni mengi kuliko mambo ambayo yana maovu.
Ni wengi walioguswa na harakati za Sheikh Abdillahi Hussein katika maendeleo ya Uislamu, na hapa wanazungumza.
Bismillahirrahmanirrahim. Nimekuja Kateshi mwaka 1985 tarehe 27 mwezi wa 12 nikiwa mtumishi wa halmashauri. Mzee wetu Mzee Abdillahi Hussein Sharif alitupokea hapa, tukaa naye bega kwa bega pamoja na almarhum mzee wetu Mzee Abdi Omari, tukawa na bega kwa bega kwa ajili ya kushirikiana katika kuendeleza Uislamu. Mzee wetu Sharifu anajitahidi sana kutulingania na kutupa hamasa katika kuipenda dini yetu na kushikamana katika hili Mwenyezi Mungu ambaye alitujalia neema hii ya Uislamu ambayo tumejaliwa.
Abdillahi wakati huo hakuwa kama sasa, alikuwa mchachari. Alijitahidi kwenda kununua mpira ya maji serikalini, ameiba sijui. Aisee, uliiba?
Lakini mimi najua Mungu ameiba. Na kibali ya maji ndio hii. Mungu ameweza.
Mimi nakuuliza tu, mimi naangalia Sheikh, nakwambia hivi, alikuwa machachari bwana, amejitahidi akapata mpira. Maji ilikuwa inagomea sio mbali sana, tukachimba ile maji, tukatumia mpira yetu mpaka msikitini ya kusalia. Abdullahi hapo naye ni sifa ya pili anayo, kaleta maji.
Ukimwangalia Mzee Abdillahi kwa jinsi alivyo na tabia yake, si mzee wa kiburi, si mzee wa kukosana na watu, si mzee ambaye unayesema labda ni mzee ambaye mwenye kulipiza visasi. Katika maisha yake si mzee wa kulipiza visasi, ni mzee mcheshi, ni mzee anayeongea na watoto, ni mzee anayeongea na watu wakubwa, ni mzee anaongea na Wakristo, anaongea na Waislamu, anaingia mahali popote kwa kweli.
Ni mtu mmoja ambaye anajitahidi kusema kweli, hata kama tulipokuwa tukiongea kama vile tulitoka sehemu moja. Mazungumzo yake alionyesha ni mazungumzo ya kina mashallah katika masala ya Uislamu. Na mpaka leo fikra zake zote ukiona ametembea basi anatembea Kwa ajili ya Uislamu. Hatembei kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi, bali anatembea kwa sababu ya maslahi ya Uislamu.
Bismillah. Kwa kweli bado sichoka bikitata. Nata ingashaka sana amunta ngenyi. Anata gamiasi amunta ngenyi. Sana manta mude ano. Yana kanga tase. Ija kanga te yeda bangai ni gende na mentang kahe.
Naweza kusema kwamba Sheikh Sharif Abdillahi ni tunu ya kipekee katika mji wa Katesh na maeneo mengine ya mkoa wa Manyara na jirani, kwani licha ya umri wake kuwa mkubwa, lakini ameendelea kupambana kwa ajili ya dini yake kama anavyoeleza kijana huyu.
Jambo ambalo limenifanya nisisimke ambalo limefanywa na mzee Abdillahi ni hasa akiwa na uzee wake huu, anafanya harakati ya dini, anatembea umbali mrefu sana hata kwa miguu, akichoka kuendesha baskeli anaisukuma.
Nilichojifunza katika safari ya Katesh ni kwamba mlango wa nyumba ya Sheikh Sharif Abdillahi Hussein uko wazi kwa kila mtu na anatajwa vizuri na watu wa rika zote, kuanzia watoto wake kwa waume na jamii nyingine kama ulivyoshuhudia. Aidha, wanafamilia wa mzee huyu wamejaa ukarimu wa kiwango cha juu na mapenzi ya hali ya juu kwa Waislamu wenzao na jamii kwa ujumla bila ubaguzi kama alivyo amiri wao. Ni fursa kwa vijana wa sasa kuzifuata nyayo za dhahabu za Sheikh Abdillahi Hussein ili kuziendeleza harakati hizi kwa lengo la kupata radhi za Allah. Hakika ukikutana na Sheikh Sharif Abdillahi Hussein hutopenda kukaa naye mbali. Siri ya kudumu katika ndoa
Ni kupendana na kutii maneno ambayo mnazungumza wote, mnatii. Yeye ananitii na mimi namtii. Kwa hiyo hakuna kugombana wala hakuna kusarafiana. Kwa hiyo ndio maana tumekaa vizuri, unaona kila saa tunafurahi, tunafuatana kila mahali
mwaka 68 mpaka leo.
mpaka leo hii inshallah.
Naam. Umeshawahi kumpiga mke wako?
Sijawahi kumpiga.
Unawaambia nini vijana ambao wanaoana leo wanaachana kesho kutwa?
Naona hiyo ni hasara kubwa sana katika maisha yao. Kama mnaoa tu alafu tena unaacha tu mke, hiyo umeharibu kabisa mila ya desturi ya Islamu. Kwa hiyo utakuwa unatupa kabisa imani ya kidini, na wewe mwenyewe utakuwa si mtu mzuri.
Allah ampe maisha marefu na afya njema. Makala haya hayawezi kueleza vyote vilivyofanywa na Sheikh Sharif Abdillahi Hussein, bali itoshe kufahamu kwamba maeneo mbalimbali yamefikiwa na bado yanaendelea kufikiwa kwa juhudi na maarifa, kwa lengo moja tu, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kizazi cha sasa mko wapi? Ni mimi msimulizi wako Shaaban Munyikayoka, na tafadhali na kuomba usambaze ujumbe huu ili jamii ifaidike. Wabillahi tawfiq.